Lakini sisi hatutaki kupiga mtu wowote, tunataka tushikane sisi, tushikane na serikali ya juu, wamama na hustlers, tu support agenda nne za rais, na tusijidharau ati sisi ni watu wa chini. Hata Sonko mwenyewe alitoka chini na amepanda juu. So tukubali, tushikane na tufanye kazi. Sonko na yeye ni mtu haweki siri, akiwa na siri anatoboa kwa umati. Mubarikiwe sana watu wa Nakuru.
Namna hiyo. Haya, boda boda yule, boda boda kuja. Haya, Nakuru Nakuru wa timu Wanjiku. Nikisema timu Wanjiku anasema sauti ya mnyonge. Timu Wanjiku, timu Wanjiku. Asanteni sana. Sasa wacha tukubaliane hapa. Si mnajua mimi ndio Sonko masonko yote duniani? Si mnajua hiyo? Na nikiwa Sonko masonko yote duniani kama kiongozi wa timu Wanjiku na wenzangu wale wako Nairobi, mjua tuko na uwezo ya kusimamia ama ya kusponsor Wanjiku yote yule, mama mboga, boda boda, fundi, kusimama ile kitu anataka, si ndio? Kwa hivyo nyinyi mjipange Nakuru, na wakati tunakuja kufanya rali ya Wanjiku, sisi nyinyi tunakuja kwenu, ndio mtuitie watu. Kama ni bodaboda, tutawatumia bodaboda wa Nakuru kumobilize bodaboda wote wa Nakuru. Tukisambaza injili ya Wanjiku Nakuru na kaunti zingine zile tunaenda, wanyonge wote tukutanie katikati, wafisadi, watu wametumia kura yenu vibaya, tutahakikisha tunapeleka nyumbani. Hakuna mchezo. Mimi nimeshangaa juzi, nimeona mama mmoja anaitwa Millie Odhiambo na seneta mmoja anaitwa Isaac Mwaura wakiniattack mimi kwa kuongea ukweli. Unajua wabunge na sisi viongozi tuko na tabia mbaya, tunakula wasichana wenyewe, alafu wakipata mimba tunaweka kuita maslay queen. Mimi ningependa kuambia wabunge na viongozi, hata hawa maslay queen ni wa mama, si kupenda kwao kufanya kazi ya uslay queen. Tukinyamaza, nani ataongelea ma widows? Nani ataongelea single mothers? Nani ataongelea divorcees? Nani ataongelea maorphans? Kwa hivyo mimi naambia msituletee ushenzi bwana. Kama ulijua hutaki kuweka mtoto wenyewe mimba, ungetumia mpira. Ungevaa kondo. Wacha tuambie ukweli. Na kama unataka kusikia utamu, sikia utamu wa bibi yako nyumbani. Sisi tutaendelea kuwaanika hata hapa Nakuru. Kama Kimani Ngunjiri ameweka msichana mimba, nitumie namba yako, tutamfanya DNA kwa lazima kabla bado wako hai. Kwa hivyo msikubali ati wanyonge mnyanyaswe, wasichana wa Nakuru wanyanyaswe. Wakipata mimba, waheshimiwa wanaita ati Maslay Queen. Huyo Slay Queen bado alikupigia kura, huyo Ruda bado alikupigia kura, kama ni mwanamke msherati bado alikupigia kura. Kenya is a third world country. Poverty ya umaskini iko juu. Kwa hivyo tunapoendelea kutetea umaskini tuwakomboe, lazima maskini waheshimiwe popote pale wako. Kwa hivyo mimi nasema wabunge wa bunge la taifa, seneti, magavana wenzangu, wafanye biashara, civil servants, tuheshimu wamama popote pale wako. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nasema hapa Nakuru nitaacha namba yangu. Ukijua kuna mbunge alikuwa msichana wenyewe akaweka mimba sasa na muara na polisi, mniambie tumwanike. Na tutaenda mahakamani Nakuru tuchukue court order. Kama ni Kimani Ngunjiri tumshike kwa nguvu, tumfanye DNA. Wasituletee bwana. Hiyo ndio sauti ya Wanjiku. Na tutaendelea kupigania Wanjiku mpaka tuwakomboe Kenya mzima. Haya, mimi nikimalizia, unajua mimi nataka leo kila mtu akachome nyama kwa nyumba yake. Si ndio? Sasa sijui nani ni mzee chama anaheshimika hapa Nakuru. Wamama mboga tutatumia mama wawili hapa. George, na wamama tafutia wamama si wengi, tafuta hapo ka 50K upewa mama wawili. Alafu wewe kuja na wewe mzee, hao wawili. Sasa nyinyi Nakuru wewe, Nakuru wao. Unajua pesa ni shetani, si ndio? Media wanasema ni handout, lakini mimi nasema shauri yao. Sasa mimi sitaki watu wapiganie pesa, si ndio? Pesa ni shetani, si ndio? Hao wazee wawili naachia 100,000 ya vijana mkule, sawa sawa? Ya wamama nimeachia hapa mama mboga mkule wa mama. Sawa sawa? Mjipange bila kupigana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote watu wa Nakuru. Asante sana.